Naam, kuna swali linasema ikiwa mtu yumo katika foleni katika ofisi au hospitali ambapo utaratibu ni kuchukua tiketi yenye namba maalumu au namba inompa yeye nafasi maalumu katika foleni hiyo, na akatokezea mtu ambaye ana nafasi ya mbele akaondoka katika foleni bila ya kuendelea na kufikia katika haja ambayo ameikusudia, na tiketi yake akampa yeye ambayo ina namba ya mbele kuliko ile yake yeye aliyoichukua. Je, akichukua tiketi hiyo akawa katika nafasi ya mbele kuliko ile yake, akawatangulia wengine waliofika kabla yake, itakuwa ameghushi na itakuwa na makosa au la? Jawabu ni kwamba wenye ilmu wanasema katika hali hii, kwa vile yule ambaye alikuwa na namba ile ameondoka katika foleni, kwa hivyo hilo halitawadhuru wale waliokuja kabla yake. Yeye huyu aliyekuja akachukua nafasi ya mwisho, kwa sababu angekuwepo katika nafasi yake wangekuwa wao vile vile wana nafasi zao zile zile walizochukulia ile tiketi yao. Hakuna mtu ambaye kaongezeka. Kwa hivyo ikiwa yeye kapewa ile tiketi na mtu ambaye kaondoka katika foleni, hapana neno, wanasema wenye ilmu, na itakuwa hakuwadhuru wale ambao wamemtangulia, kwa vile angebaki mwenyewe mwenye tiketi ingekuwa bado wao wana nafasi zao zile zile. Wallahu a'lam.